Sijui nini bla bla. My friend Elizabeth, we kwanza ni mkale, meno zimejaa mingi kwa mdomo kama Ruto. Punguza kasheshe mdomo pepepe, punguza sio naye wana wenako. Wena wana. Na nakuona vizuri na kuwatch. Elizabeth, stop it. Usifanye tulipuke. Wewe ndio umefanya this the cause of everything. You are the cause. Elizabeth, Elizabeth, sijui ole wote. Wakati ulikuwa maombi hapo, you are the cause.
Eh,
So stop murmuring. Pepe pepe, wachana nayo. Yeah.
Aha.
My good people, here I am. Gotha Mgothe na niko Kimbo ndani.
Mm.
Mapema ndio best. Leo nimekuja area mapema.
Mm.
Yeah.
Luko area.
Leo niko inside bro.
Gaucho unamjua?
Man, nimesikia Gaucho akiongea matope.
Mm.
Gaucho, kwanza wewe ulikuwa fala, makamasi ilikuwa imejaa mdomo pale Jacaranda.
Mm. Mm.
Ukiwa ujielewi, you don't know who to help you, you don't know where to go.
Mm.
Alafu sasa nakupata umefungua kimdomo kinakaa bakuli na masufuria na mapekele, unafungua ukiongelelea Mkikuyu. Msapere ndiye alikutoa kwa hiyo uchafu. Sasa unakaa one bedroom because of a Kikuyu. Ulisikia Odhiambo alikuja akikusafisha hapo? Alafu unafungua mdomo unaongelelea Msapere ati oh, ati kiti hivi inafaa itoke kwa Kikuyu. Wakikuyu wamependa sana. Who are you? Wewe ni nani upange wa Kenya? Wewe ni nani unapanga wa Kenya? Mimi sitetei Mkikuyu, but I'm telling you the fact. Ulioshwa ukiwa mchafu kama takataka, ghasia ya mtu. Alafu nakuja hapa kwa media ati you are talking about ati watu wa Mlima sijui Mogikuyu. Mogikuyu ndiye amefanya ukue mahali huko. Jina ulisikia ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ulisikia Odhiambo Wafula. Ulisikia hapa akikwambia oh, I want to help you. Kama sio Uhuru Kenyatta, Mogikuyu. Alafu you are speaking bad to Kikuyu. My friend, you are a fool. Wewe ni mjinga.
Unajua ni ghetto president.
Ghetto president ndio kusema nini? Ghetto for nothing. Ghetto wa nani? Yana ghetto huko Kibera, Kayole, Kariobangi.
Mm.
Huko mahali ye confused huko. But in Kenya, if you are a politician, somebody who is mature and you have 500 common sense ambayo zina work in your brain, huwezi ongelelea ujinga kama hiyo. Kama mtu amekutoa kwa matope, amekutoa, appreciate. Don't speak negative to somebody who has helped you. Gaucho, hiyo imeniuma sana and you are stupid. Hakuna venye huko. If you can't appreciate where mtu akitolea uchafu na makamasi kwa mapua and you are speaking nonsense, you are stupid. That's what I can tell you, Gaucho. You are stupid. Now I work on that. Think twice.
Eh. Tuliweza kuona pale Gachagua, by the way, ni mtu wa Gachagua.
Mimi napenda Gachagua. Na si ati napenda Gachagua because I'm from Kikuyu. Me totally am a Luo, but napenda Gachagua because Gachagua nowadays is now talking the truth. Alafu napata mtu anaenda anasema Gachagua akisema mtu anunue kwa Kikuyu mwenzake. Hajakosa, that's a politics. Raila wakati alikuwa anatuambia tusitumie credit nini Airtel, si Wajaluo walikimbia line ya Safaricom wakatumia Airtel. What the big deal? Jaluo venye aliambiwa sijui usibai hii, usibai sijui kuna ni kampuni fulani hapa.
2017.
Ukisema usitumie mafuta, Jaluo hakuwa anatumia. So when Gachagua say that don't buy things from a Luo or whatever, he's right. That's a politics.
Mm.
That is not something that mnachukua big deal mnaanza kubishania Gachagua ati mnaambia Gachagua ati sijui ati wewe unaongelelea kuhusu mlima. Nani ongeleleangi kuhusu Jaluo? Jaluo mkijiongelelea huko time baba naambia left, mnafuata ka kondoo. Alafu naye Kikuyu akifuata mwenzao mnaanza kuongea shit. You are stupid. Na wenye walifanya hiyo kuambia Gachagua hivyo, they are fools. And I'll continue saying fools. Yeah.
Unajua wewe watu wanasemangu umelipwa na Gachagua wewe.
Tujai meet na Gachagua since maandamano. Mimi ni Gen Z, sijai meet na Gachagua na hakuna mahali nimesupport Kikuyu na hakuna mahali nilivotia Kikuyu.
Eh.
But it's now high time ambayo sasa nitasimama na Kikuyu because of the right of things they are speaking. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu.
Eh.
Ingekuwa ni Jaluo angelikuwa anavotia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho ngo.
Eh. Mm.
Kikuyu aliamua kajitolea akasema I want to support a Kalenjin.
Mm.
Not a Luo Kalenjin, not a Luo a Kalenjin, not a Kikuyu a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100% unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika mkundu ana ID. Kitu ya pili hapigangi kura. Kitu ya tatu ni pesa yako anakulanga na kelele pepe pepe. You won't see it.
Lakini Ngotha tumeona Raila akisema tulikuwa tunasema Ruto must go, si sisi yani watu Gen Z. Lakini unapata alikuwa anasema Raila ataenda wapi? Unaona Raila ameanza kutetea the same Ruto.
Raila na Ruto, unajua Raila ni mtu anajipenda. Raila hata Jaluo wenzake hawasaidiangi.
Mm.
First of all, hakuna Luo anybody ambayo Raila anasaidia. Raila anasaidia watu wenye wako karibu na yeye.
Mm.
People who are closer to Raila.
Mm.
But ukienda Kibera, Kibera nimeanza kukaa kwa mabati nikiwa class 7.
Mm.
Juu. Nikiwa kwa class 7 nikisikia baba anakuja baba, nikikaa juu ya mabati.
Eh.
Hiyo mabati jai change hizo miaka 7.
Eh. Mm.
Hizo miaka anakuanga kikua kwa government handshake, Anafanya kazi, hiyo kazi anasaidianga naye. Na hiyo Kibera ndio bedroom, mkumbuke. Juu ya mabati since nianze kukaa nikiwa mdogo mpaka nazoeka, nikienda Kibera mimi hukaa juu ya mabati nikiongoja Raila akuje. So don't tell me about Raila. Huyo ni mtu anajipenda na anapenda tumbo yake. Hapendi wananchi. Mtu asikwambie ati Raila anapenda wananchi, nothing like that. Cause saa hii kama angekuwa anapenda wananchi, eh? Ameenda amechukua Wajaluo wote wake ameweka kwa government. Kuna mahali umesikia Mkisii ako ndani, kuna mahali umesikia Mluya ako ndani, kuna mahali umesikia Mkamba ako ndani, kuna mahali umesikia ameshika Mkikuyu mkono. My friend, Raila ni mtu anajipenda tumbo yake, and that's why I'm telling you the truth. Mimi kama mnataka tuchokozane ama tuguaruzane, chokoze Mkikuyu,
Gachagua. Sasa tuliweza Gotha Mgothe, tuliweza kuona pale kwa church pale Archbishop yeye aliweza kusema pale Gachagua akiwa aliweza kusema
chokoze Mkikuyu, tupatane na wewe. Yes.
Ole Sapit.
yeye hataki siasa yani.
Ole Sapit, ulikunywa damu ya watu, pesa ili ulipewa pale ukiwa Bomas of Kenya. Stop murmuring. Hiyo msheni unataka kutoa mdomo na kichwa inakaa waru, mdomo inakaa lollipop, ni kama inataka kudunga screen za TV zote. Ole Sapit, hata maombi haijakukubali. Cause first you are a fool, you are not a pastor. You are totally fool. Wewe ulishapewa pesa na Ruto. There's nothing, nothing you can talk about any politician. Ruto mwenye anatoa 20 billion, mbona usimuongelele? Because ni boss wake alisha kusort. Mtu wa maombi ya timamu akili timamu. Unasimama pale unaongea ati sijui nini bla bla. My friend Ole Sapit, wewe kwanza ni mkale, meno zimejaa mingi kwa mdomo kama Ruto. Punguza kasheshe mdomo pepepe, punguza sio naye wana wenako. Wena wana. Na nakuona vizuri na kuwatch. Ole Sapit, stop it. Usifanye tulipuke. Wewe ndio umefanya this the cause of everything. You are the cause. Ole Sapit, Ole Sapit, sijui Ole wote. Wakati ulikuwa maombi hapo, you are the cause. So stop murmuring. Pepe pepe, wachana nayo.
Gotha, sijui kama uliona kwa rally yenye president alikuwa anafanya hapa Nairobi, tuliona kulikuwa na a lot of goons robbing, snatching others phones.
Wacha nikuambie, hiyo ni kitu normal. Ruto hakuna venye. Ruto ni mwizi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Ruto ni muuaji. Kitu ya tatu, Ruto ni mtu wa uongo. Hakuna venye watu wanaleta maendeleo. Uhuru alikuwa kwa kiti, Kibaki alikuwa kwa kiti. Uhuru akiwa kwa kiti, alitoa super highway ambayo watu wanapita na magari. Kibaki alijenga Thika Road. Wewe unatukujia na chapati 1 million, kwani sisi ni Waluya? Peleka chapo Western watu wakule bro. Kama huwezi patia vijana kazi wapate kazi, chapati unatusaidia na nini? What is chapati seriously in life? Chakula kitu unakula kesho kwa choo unakunya inaisha. What is chapo? Hiyo ndio maendeleo ati Ruto anatoa. Who is Ruto? That's why I always say Ruto is nothing to me. There's nothing. Nothing.
Tumeona akifungua fungua miradi hapa Nairobi.
Miradi gani? Miradi unaenda kufungua kwa sewage. Unaenda sewage pale Kibera unafungua miradi ya nini? Ya kuchota mafi ama? President mzima unashinda kwa gari miaka 7. Sasa hivi umebakisha 1 year. Nini umefanya? Mtu unatoka State House juu ya gari. Uhuru tangu achaguliwe as a president 5 years. 10 years. Mimi sikuwa hiyo na Uhuru juu ya gari. I swear mamangu. Uhuru nimemwona tu pale Kasarani Stadium peke yake one on one. Lakini Ruto namuona kila siku. President amechaguliwa na kujia gari rrrr, kuzunguka tu pepe pepe pepe. Kelele huku nimetenga. Mnajua Sugoi, unaenda Bondo, unatoka Bondo, unaenda sijui Busia, sijui unaenda wapi. Hizo ndio unatenga. Those are the things you are doing.
Sijui Gotha, nimeona ODM MPs kama Babu Owino, Sifuna hawakumfuata kwa hizo rally na ni wa ODM na unajua ODM iliungana na UDA.
You can't fool a fool, you will be a fool. You can't fool a fool. You will be fool. Kama unaona mtu ni mjinga ina haja ufuatane na mjinga. Wewe umaiona Ruto anatembeanga na watu wako totally wako in a totally mind. Ni mtu anaweza kupea advice.
Sudi. Oscar Sudi.
Sudi mguzi kokombo na mwenyewe mweusi anakaa makaa, hata kuona kwa giza stima ikipotea huwezi ona Sudi. Sudi ni mtu anatumika kama puppet. Ule ni banki ya Ruto. Ruto anambia chukua hii pesa weka jina yako. Sudi hata jina A hawezi andika. Sudi ni nani kwa hii Kenya? Who is Sudi?
MP.
Mwanani? MP jina mtu na graduate na graduation hata hujui ni ya nini. Math yenyewe haukufanya, haujulikani hata kwa math. Certificate hauna, education huonekani. Wewe ni who is Sudi? Sura yenyewe mbaya kama yangu, nyeusi ti, hata betamini brown kidogo.
Ya nisaidie.
Hiyo
Unajua Gotha Mgothe, kuna watu wanasema ile achievement Ruto ameweza kufanya.
Yes, I
Kuna yule demu aitwa Duta, unamjua?
Daughter.
Anaitwa ni Duta ama anaitwaje?
Ule nafaa kuuliwa Vietnam
Nduta.
Yule mwenye ya huyo sasa huyo.
ule, si ndio? Eh.
Ya.
Margaret Nduta.
The first call was from Uhuru Kenyatta, not even Ruto. Ruto hawezi jua hiyo. Muuaji hawezi fikiria muuaji.
Oh.
Then Babu Owino.
Yeye better tu auliwe. Mwenye alitoa the first comment alikuwa Babu Owino. The second person mwenye alikuja Ni huyu nani, Uhuru Kenyatta. Huyu mwenye, unajua Ruto ni mtu anatakanga kudandia. After ameona sasa kumechemuka anadandia. Ingekuwa ni kuwa hii ingekuwa ishauliwa. Ingekuwa kwa bet Uhuru Kenyatta and my friend Babu Owino, those are the people who has work on that. But mtu kama Ruto, Ruto nothing.
Ya, mwambie Ruto ni maji ya kuosha viatu.
Ile siliwa ya kusugua sufuria.
Kwani kesho. Ya, unaniambia nini?
Mnajua anakuja Ruiru Wednesday. Maybe my
Wakuja tu.
Yeye akuje Ruiru asikuje Ruiru.
intelligent wako huku.
This is not a bedroom of Raila Odinga. Si anajua mahali Kibera iko. Si anajua Sugoi Eldoret. Hapa akikuja hakuna mtu atakaribisha Ruto hapa. Ruto first is a thief, atakuja kuwaibia. Mtu muongo akae na uongo huko. Hapa tunataka watu Kikuyu akikuchagua kuchagua kijua you are very stupid like that. Hakukuwa anajua. And that's why I like Kikuyu. Kikuyu ananga kitu inaitwa tribalism. Hii kitu inakuanga na Jaluo peke yake. Jaluo anatakaga akipiga kura anapigia watu wake.
Maana die.
Kikuyu alichagua mtu anaitwa, unasikiza? William Samoei Ruto. Huyu si Kamau, huyu si Njoroge.
Ya.
Unasikiza? Huyu si Njoroge alichagua. Alafu you are taking a Kikuyu like a fool. Mtu ambaye anauza mtumba ya 30 bob, anajenga apartment. Jaluo saa ngapi atafikiria kuuza mtumba?
Oku saa ngapi?
Jaluo anataka kae kwa ofisi azunguke kwa kiti, end month apewe 20K.
Ya, na loan na gari ya ng'ombe.
That's what they can do.
Ni ukweli.
Kweli wewe ni Mjaluo ama tu una sikingi Kikuyu hivyo eh?
Si Maluo, kwani mbona nifiche?
Si anasema ukweli bwana.
Mimi I always talk the truth. Mimi sitaki nifiche.
Najoka. Ya.
I always say the truth.
Ni ukweli anasema.
Usipado mtu.
Na sitaki kupangwa.
Wacha die.
Mimi na Kasamuel tulikuwa hivi. Maandamano nimeshinda na Kasamuel hivi, tukienda lunch mimi na yeye. Lakini Kasamuel after ameshikwa na Raila, wakasema tena anapelekwa kwa baba. Mimi nilimwambia bro, mi I am a Gen Z totally. Wale vijana wameuliwa ni vijana kama sisi. Unasikiza?
Kasamuel, Ulundi.
Hao damu yote ambayo imeuliwa ni watu, watoto wa watu kama watoto we.
Kweli.
Alafu huyo mwendawazimu anaenda pale ati anapewa pesa na join ODM. Fool, stupid, dust, danda, idiot. Alafu ananipigia simu, nilimblock. To hell. I don't deal with any shit.
Ocean Block.
Yeah. Nilimblock, I had the number and I blocked Kasamuel. Hata live yake siingiangi cause nilimunfollow.
Sijui kama umeona, unajua Morara Kebaso.
Morara Kebaso.
Kuna movement yako na hapo 24th March hapo Uhuru Park. Hao vijana wote wenye wako jobless, amesema wapatane huko wajue venye watapanga.
24th March
Yes.
Ya.
this month.
Yeah, this month. Sijui kama unaweza mwambia kitu kama hujasikia.
Morara Kebaso, Morara Kebaso, anaitwa Morara Kebaso.
Morara.
Morara Kebaso, you are a man and you are a man of your own life. Mimi hakuna siku mimi natakanga nishikwe na anybody ati yani direct we do this. If you have decided to say that you want to arrange boys, arrange boys in something that will help them and will help you. First of all, ukienda pale waite vijana pale at Uhuru Park, usidanganye vijana mupe thao thao kujudanganya vijana kule thao thao. First ambia vijana watafute ID. Kasonga ametudanganya ID ameacha ni free. I don't know, chapati 1 million kama ni free ama ni uongo.
Wapi amewaja wapi?
Vijana watafute ID.
Amewaja wapi?
The second thing, ambie vijana wachague leader, si leader na pesa, leader na brain. Si leader na leader na brain, akili. Akili ikuwe ni timamu kamili na ni mtu anaweza work kwa serikali na ni mtu anaweza saidia wananchi. That's what I can tell you, Morara Kebaso. Usiende pale utuambie vitu za sijui Gachagua amesema hii, sijui useme Raila amesema hii, sijui Ruto amesema hii. You are a man. Wewe ni kijana, unatetea vijana. Reason like a man mwenye anatetea vijana. That's what I can tell you.
Umetaja ID nikakumbuka Ruto amesema watu wapewa ID free. Unajua Kakuma camp uko na 3 million refugees na pia wameambiwa wapewa ID na wavote kawa Kenya. Una support hiyo idea?
Hiyo ni ujinga Ruto.
Ai zi.
Hiyo ni njia ya kutafutia venye utaiba kura.
Zi.
Ujue kura yake ilikuwa Mount Kenya kwa Kikuyu. These people are the one wenye walikufa na wacha nikwambie tu, nakwambia for free, sitaki payment. Moge Koyo alikufa na wewe akakupigia kura akaamusha mpaka Kamau mwenye alikufa kwa kaburi na ID yake akaenda akavote akasema Ruto tano freshi.
Gachagua
Ruto kaa kwa kiti. Lakini if you can betray Kikuyu and you're assuming that Luo will the one who will help you, you are fooling yourself.
hata Luya hawezi pata kura.
Totally you are fooling yourself. Hawa watu wakakuma sijui whatever, those are nonsense.
Hata Luya hawezi pata kura.
Tukimalizia, unajua Meru, Kawira Mwangaza unamjua? Aliweza kutolewa. Tumeona leo amejitoa kwa UDA, anasema wakumsaidia ku retain hiyo kiti yake ya ungavana.
Sahi kumeiva.
Sahii kumeiva, kila kitu imechemka kwa ground. Aliforce kuingia kwa kiti, tumejaribu kuimpeach juu hata Meru hakuna kitu anasaidia nao wa Meru. Ingekuwa kama ako na reason angekuwa amejua venye hizo miraa zinakuwa transported nje nje, lakini yeye alikuwa anajaza tumbo yake.
Yake.
Wewe imekuramba, wachi endelee kukuramba, uongoje 2027 hata utoki UDA usitoki UDA. Kuna mwenye atakuja mwenye atasaidia wa Meru na atang'arisha Meru. So wewe enda tu.
Unaona, niko na swali, unaona huyo depa wake atasaidia? Huyo deputy wake yani.
Eh? Deputy
Ndiye sahi governor.
I can see deputy anaweza saidia so long as kama hatakuwa na ubaguzi ama hatakuwa na kujipenda, kushika tumbo yake, funga tumbo na kamba, saidia wananchi, matunda inakuja baada ya kusaidiana.
Ni reverend.
Hapo ni ukweli.
Jamaa umekunywa sana mazee.
Unajua Makarina huyu mmoja huyu ameanza kusema Kawira alifanyiwa dhuluma.
Makarina John confused watu wakiwa chini ya huyo mama na anapewa anachuniwa kitu lazima ataongea shit. Sasa shit iende na shit. Let them go. Full of them they are shit.
Sawa sawa Mgothe,
Sawa, juu ya
It's okay guys.
tumeshukuru sana.
hii ngoma nini, wacha tumalizie hapo, si ndio?
It's okay, there's no problem.
Chapa chapa ile introduction yako.
Gotha mgothe gothe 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 tena niko live nakwambia niko kimbo ndio kudonja ndio kudunda. Mambo ni live. Gachagua Bazenga dadi tuko na we bumper to bumper. Wakikuramba tunawaramba niku mapanga.